Wapo wengi wachungaji wanazidi kuwapotosha watu, wanawaambia sikilizeni, hivyo tuvaeni. Mungu anaangalia moyo, Mungu ashughuliki na mambo ya nje. Anaposema hivyo tu muwe tu na kiasi kiasi, unaweza ukavaa tu hiki hiki hakina shida. Sikiliza, hizo ni kampeni na lugha za shetani. Usipotoshwe. Injili ya kweli inauma, na kufata ukweli ni kazi ya kujitoa, kujisakrifai. Nasema yeyote atakaye amua kunifata na aikane nafsi yake. Kumfata Kristo ni kuyatupilia mambo ambayo yanavutia katika dunia. Rafiki yangu, nataka nikwambie, lazima uvue vyombo vya uzuri, uvue hayo mabangili, uvue hayo mahereni, uvue hiyo kipini kwenye tupua yako, uvue. Huko ni kumwasi Mungu, ni kumsaisha Mungu. Mungu anakasirishwa. Sikiliza nikwambie, nataka nikwambie, hizo ni milango za shetani, ambapo shetani ametengeneza toka Misri, toka katika mnara wa Babeli, ambapo walikuwa wanatengeneza ibada hizo katika ibada za miungu karibu 3,000 na kitu ya kule Misri iliyokuwa ikiabudiwa kwa kina Nimrod. Nataka nikwambie kulikuwa na ibada za kipepo, watu walikuwa wakivaa hayo mambo, na ndiyo maana leo nazungumza habari ya kuvua matakataka ambayo yameingia ndani ya kanisa. Wewe unayejiita mlokole, wewe unayejiita mchungaji, na unaona mke wako, unaona amependeza, amevaa shingoni, unaona amependeza, kumbe amebeba milango ya mapepo, amebeba milango ya mapepo. Na ndio maana ndani ya kanisa utashangaa, nikwambie, ukianza kuomba wakina mama dakika mbili wameshalipuka pepo. Usishangae unahubiri, unashangaa wakina mama wanalia, ukazania kwamba keri nimewagusa, kumbe ni mapepo yanalia. Unaanza kuhubiri, yanaanza kulia, yanaanza kuchafukwa. Wakina mama wamekuwa na vitu vya kuwaigizia ndani ya kanisa, leo wametumika kwa sababu shetani ndio amefanya mpango. Nataka nikwambie kinachoingia ndani ya kanisa, pepo zinazozidi kuingia ndani ya kanisa ni kupitia hii milango nayokutajia, heleni hizi, mikufu. Hiyo mikufu unayoangalia, hiyo mikufu ni milango ya kipepo. Shetani akasema tunawezaje kuingia nao kufanya nao ibada? Akasema tunaingia kwa njia hiyo mikufu. Wewe ni kweli kabisa inapendeza, na ukitazama hivi huo mkufu unasema ni mzuri sana, ni mzuri mno, ni mzuri mno, ni mzuri mno, ni mzuri kabisa. Ukitazama vijana wa dunia, vijana wa kike, wa kiume, wanashindana kununua mama cheni hapa, wanakwambia ndo fashion. Usipokuwa na cheni, yani unaonekana kwamba we ni mshamba, umepitwa na wakati. Lakini shetani yuko kwenye kampeni, yuko kwenye kampeni kufanikisha mpango wake. Hata kanisani vijana waimbaji wa nyimbo za Injili nao wameshakumbwa, unakuta nao wapo na macheni. Ukimwangalia mwanamuziki wa dunia hapa duniani ana cheni na nembo yake, wengine wameweka na mafuvu, wengine wamevaa hapa, wengine wametupia huku, wengine wameweka hapa. Sikiliza, zote ni makampeni ya shetani. Mungu akusaidie sana uyakimbie. Vua vyombo vya uzuri. Mungu akamwambia Musa, waambie hao wana wa Israeli, maana wana moyo, wana shingo ngumu, nataka nije kwao, waambie wavue hizo takataka, vyombo vya uzuri wavue. Biblia inasema wakavua hivyo vyombo vya uzuri kuanzia hapo walivyotii mpaka mbele ya safari, mpaka walipoingia Kanaani. Miaka 40 wanateseka jangwani, wasijue kinachowatesa ni nini, wasijue Mungu anahitaji nini. Watu leo wameteseka kwenye maisha yao kwa sababu ya hizi ambavyo vyombo vya uzuri ambavyo shetani amevitengeneza ni vizuri, ni vinavutia, lakini unavyoingia kuvivaa unaweka maagano navyo. Nitafafanua sura ya huko mbele katika somo langu mwendelezo, utaona jinsi gani ambavyo hivi vyombo vina athari kwenye maisha yako. Utaona vina athari kwenye ndoa yako, vina athari kwenye biashara yako, vina athari kwenye afya yako, vina athari kubwa kwenye namna ya kuchukua vitu, vina athari kwenye ubongo wako. Kuna vijana wengi sasa hivi huwezi ukamwambia ameshika hata namba hata 10. Nataka nikwambie, ukimtajia namba hapa anaweza akaishika 2 3, lakini akitoka akaenda pale ameshasahau. Ubongo umeathirika kijana, wakati Mungu amemuumba na ubongo mkubwa, lakini Lakini anakuta ana namba mbili tu, labda ni ya kwake, hata ya kwake asiishike, namba yake ya simu hawezi kuishika. Ni nini? Ameathirika kupitia vyombo vya uzuri hivi, maheleni, mabangili, macheni. Hayo ndiyo mapepo, milango ya kipepo hiyo. Tunaona vijana wa Bongo Flava na vijana waimbaji wa nyimbo za Injili, yani mfumo wanavyozidi kufanana, hayo mambo yanazidi kufanyika katika dunia. Hawakuna utofauti wa mwanamuziki wa dunia, hakuna utofauti wa mhubiri wa Bwana, hakuna utofauti wa wacha Mungu na wapagani. Leo ni sawa, maulembo ni yale yale, maheleni yako pale pale, na kila heleni zinazotoka zina nguvu nyuma yake. Kuna heleni zile nyekundu, naweka hapo, akina mama wameweka hapa nguo rangi nyekundu imeshuka hapo. Nitakueleza huko mbele ya safari, rangi ile nyekundu pepo gani anakaa ndani yake. Nitakueleza rangi ile nyekundu. Wewe uliyeokoka umevaa heleni nyekundu kwenye sikio lako, ujue kuna mlango, kuna pepo aina anayependa anayekaa kwenye hiyo rangi nyekundu kupitia hiyo heleni, anakaa hapo na kukuingia wewe na kuendelea kukutesa na kuabudu naye, huku unasema umeokoka, unampenda Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini pia hapo kuna watu ambao wana heleni rangi ya blue, vitu kama hivyo. Lakini bado hapo ninaendelea kuzungumza habari ya mambo hayo, mambo ya makucha, makucha. Naangalia makucha hayo. Biblia inasema yote hayo ni mapambo, vyombo vya uzuri, vyombo vya uzuri. Mungu akusaidie sana, vyombo vya uzuri. Sikiliza Hosea 2 na ule mstari wa 13. Hosea 2 na ule mstari wa 13 inazungumza nini? Hosea 2 mstari wa 13. Maandiko matakatifu yanasemaje katika vyombo hivyo vya uzuri? Hosea 2 na ule mstari wa 13. Rafiki yangu, Biblia inazungumzaje? Inasema hivi: nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za mabahari aliwafukuzia uvumba hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake na kwa vito, asema Bwana. Narudia tena, Biblia inasema hivi: nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za mabahari aliwafukizia uvumba hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake kwa vito, asema Bwana. Utaadhibiwa wewe mama unayesema hivi, Bwana vinapendezesha, lakini Biblia inasema utaadhibiwa unayejipamba kwa pete, pete, pete. Hizo ni miungu za mabahari, wanamwabudu Mungu bahari. Kama nilivyokuambia, walikuwa wakivaa, uwezi ukaenda kufanya ibada pasipo kuvaa mapete. Ilikuwa lazima uvae mapete ndipo ende kumwabudu miungu Mungu bahari. Kwa hiyo wewe ambaye unashiriki ajenda ni ile ile ibada ya Mungu bahari, ambapo jinsi walikuwa wakimwabudu lazima wavae hizo pete, pete. Sasa hapa nataka nizungumze juu ya pete, ambapo sasa hivi kuna mtitiriko ambao ndani ya kanisa kuna sintofahamu, na hiyo nayo imeibuka sasa hivi. Vijana wengi wanahangaikia ndoa ili kusudi uende ukaoe. Anahangaikia kwenda kutafuta pete ya kumvika mchumba wake, pete. Sasa nataka nikwambie, unaweza ukakuna kichwa chako mtumishi hadi pete. Hakuna pete ya ndoa, hakuna pete ya ndoa. Nataka nikwambie, ndoa iko ndani ya moyo wako. Hakuna ishara ya ndoa